Wangapi wana furaha siku ya leo? Wangapi wako tayari kupokea kutoka kwa Mungu? Jana nilipata ufunuo mmoja, nikaanza kufuatilia mambo hayo. Pale kiwandani kwangu pale nilikuwa nasumbuliwa na panya sana. Panya walikuwa wengi. Tukanunua mitego, tukatumia pesa nyingi, panya hawaishi. Eli ndo alikuwa anawatega yule pale, amekuja anawatega hawaishi. Lakini tukasema kwa nini tusitafute paka? Tukaleta kapaka kadogo, kamekaa wiki moja hatujaona panya hata huyu kupita. Hata huyu. Kuna mtu anaelewa? Lakini mitego ile tulikuwa tunanunua hela nyingi, lakini paka tunamlisha shilingi 1000 kwa siku. Ile mitego ilituhitaji labda shilingi 5,000 6,000, mingine tumeagiza India, haijafanya kazi. Umeelewa? Lakini kale kapaka ile kulia tu nyao, nyao, imekuwa ni nini? Ni tiba. Hatujaona. Ulikuwa ukikaa hivi unaona anapita panya bugrrr. Na watu wamekaa. Umeelewa? Lakini sasa hivi hakuna hata wa kukatiza. Hakuna. Sasa yule paka nimetokea kumpenda sana. Kwa sababu gani? Amenipunguzia gharama. Amenipunguzia nini? Na nikiingia mle ofisini ananipenda, ananirukia rukia, si anajua ndo namnunulia chakula. Yaani ni rafiki. Sasa ikanivuta sana kuanza kustudy ulimwengu wa wanyama in a connection with the human being. Ndio nikaangalia kwamba mwanadamu kama anataka ulinzi weziwezi atafuga mbwa. Wale mbwa ni very loyal, watalinda nyumba yake na watalinda kinyume na roho, kwa sababu mwanadamu anayekuja kukudhuru ni mwanadamu. Mwanadamu ana roho. Ina maana pale mbwa yuko kwa ajili ya ulinzi, kupingana na roho chafu inayotaka kukudhuru. Kuna mtu anaelewa? Lakini ni ndio maana wachawi wanaweza kutumia paka kupeleka message zao. Wanatumia nini? Wanyama. Wanaweza kutumia bundi. Ndio maana kuna watu wanaogopa nini? Wanaogopa bundi. Bundi hana shida, lakini ni kile ambacho bundi kimemwingia kwa ajili ya wao kusafiria. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna mtu ananielewa? Ilinivutia nikaingia deep. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukisoma katika mavitabu ya Ufunuo nasema kwamba mnyama akainuka kutoka baharini. Mnyama, roho ya mnyama. Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Wanyama hawana roho, lakini wametengenezewa nafasi ya roho kukaa na roho inasafiri kupitia mwili wa wanyama. Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu ananielewa? Leo nataka nikupe mafunuo makubwa sana. Makubwa sana. Na ndio maana kuna mtu anaweza kaota nyoka. Sio lakini nyoka yule paka akawa anakimbia. Ile nyoka ni roho imeingia, imesafiria tu. Kwa sababu hakuna roho inaweza kusafiri katika ulimwengu mpaka ingie kwenye nini? Kwenye mwili. Kuna mtu ananielewa lakini? Nataka nikupe mafunuo makubwa sana. Wewe unaotaota nyoka, unaotaota nini? Utapata shida ya kupigana nao. Utapata shida. Si unajua kuna watu ambao wanaogopa, eh? Wanaogopa, nimeota nyoka, nimeota nini? Sasa Mungu amenipa mafunuo. Leo somo langu ni hili. Kila usafiri anaotumia shetani kwa kukuletea message au kuzuia hatima yako, leo tunaenda kuuharibu kwa jina la Yesu. Leo tunaenda kuuharibu kwa jina la Yesu. Na nitakupa mafunuo makubwa. Mafunuo makubwa. Kuna watu biashara zao zimeharibika tu kwa sababu kuna wanyama ambao wamebeba roho na wanasafiri. Kwa mfano Nuhu alipotaka kujua kwamba maji yamekauka, alimtoa kunguru. Kunguru hakuwa na uwezo wa kuweza kudetermine. Alichagua mnyama ambaye sio sahihi. Alichagua ndege ambaye sio sahihi. Lakini alipokuja kuchagua ndege ambayo ni sahihi, ambaye ni njiwa, alikwenda na akapata nini? Akapata habari na akajua kwamba maji yamefanya nini? Maji yamefanya nini? Maji yamekauka. Kuna mtu ananielewa? Nasema kila watu ambao wametumia wanyama kwa sababu aidha ya uchawi kukuzuia kutuma habari, leo hii Tunaharibu na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah. Wacha nianze na mistari hapa. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Maana wewe unadhani umepewa kila kitu, lakini kama hujui huwezi kujua. Twende nikupeleke taratibu kwanza, utanielewa. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 23 na wa 25.
Akakwea kutoka huko mpaka Betheli.
Elisha huyo, ehe.
Naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji.
Ehe. Wakatoka vijana katika nini?
Mji.
Ehe.
Wakamfanyizia mzaha.
Wakamfanyizia nini?
Mzaha.
Ndio.
Wakamwambia, paa wewe mwenye upaa.
Ehe. Paa wewe mwenye upaa.
Paa wewe mwenye upaa.
Ndio.
Akatazama nyuma akawaona.
Ehe.
Akawalaani kwa jina la Bwana.
Ehe.
Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni.
Ehe.
Wakawararua vijana 42 miongoni mwao.
Vijana ngapi?
42 miongoni mwao.
Ehe. Elisha alikuwa ni mtumishi wa Mungu, eh? Alikuwa ni nabii. Alikuwa na kazi maalum. Alikuwa na kazi nini? Kazi maalum ya kufanya Mungu baada ya kukabidhiwa na Eliya. Baada ya kukabidhiwa ile kazi, alikuwa akitembea akihubiri, akitoa unabii, akifungua watu. Ndio ilikuwa biashara yake. Kuna mtu ananielewa? Lakini ilikuwa ni biashara yake. Ndio ilikuwa inampatia riski hiyo, ale na kunywa. Kwa sababu hiyo tu. Ameenda kufanya kazi, anaenda Betheli, wametokea vijana wengi, 42 waliuawa, maana yake walikuwa wengi. Na naweza kusema 42 walikuwa ni viongozi. Ndio hao walikuwa wametengeneza hayo maandamano ya kumsumbua nani? Elisha. Umeelewa? Lakini walikusanya wakamsubiri njiani, paa we mwenye upaa, wanataka wamconfuse, wamchanganye akili, asiendelee na mambo yake, aache kufikiria kazi ya Mungu, afikirie watu wanaomtania, wanamfanyia mzaha. Biblia inasema kwamba walimfanyia mzaha. Maana yake wanafanya wamfanye asifikirie maono yake, asifikirie kile ambacho Mungu amemwitia, aanze kuwa na uchungu, kwa nini wananitania? Lakini Elisha alijua kwamba si wao, si nini? Si wao. Ndani pana roho ambayo imeazima hili limwili isafirie kwa ajili ya kunisumbua. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna mtu ananielewa kwamba mili yao iliazimwa na shetani, ikaingiwa na mapepo ambayo yalikuwa kinyume na kazi ya nani? Ya Mungu. Au pepo hii roho ya Antichrist, mpinga Kristo, iliingia ndani ya nani? Ya wale vijana, kuja kumsumbua nani? Kumsumbua Elisha. Na Elisha akajua kazi ya kufanya sio kushindana nao, ni kuharibu hiyo mili ambapo shetani amekaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuharibu hiyo mili, ni kuharibu magari hayo, ni kuyaharibu ili kusudi akose mahala pa kunifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo alipowalaani dubu wakaja, wakaua, wakaharibu magari, wakaondoa matairi, wakatoa springi, wakatoa kila aina ya moto, wakafa. Na Elisha akaendelea na kazi yake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongelea ule ulimwengu wa wanyama na mwanadamu unavyofanya kazi. Na ndio maana unajua Waafrika, nilikuwa naangalia mbona wazungu wanapenda wanyama sana. Waafrika akipita mbwa pale, pigwa, piga teke, paka rushwa. Umeelewa? Lakini kila kitu wao ni kufukuza fukuza. Urafiki wao ni mbuzi, maana wanamla ng'ombe, maana wanatengeneza supu. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna mtu ananielewa? Elisha akazungumza neno, wanyama dubu wakaja wakararua ile mili, wakaharibu ile nyumba ambayo shetani alikuwa anatumia, ili kusudi asipate mahala pa kufanya nini? Pa kukaa, pa kumsumbua. Akatamka neno, wanyama wakatokea wakawararua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukiona kuna kitu kinakusumbua, usilaani mtu. Wewe haribu magari, haribu nyumba, bomoa nyumba. Maana ukibomoa nyumba, roho ya yule mtu itaondoka, atakuwa salama. Lakini ile nyumba lazima uharibu, shetani asipate nafasi ya kukaa kukusumbua katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Lakini Elisha aliposema, wanyama wakafanya nini? Wakaja wakawararua. Ukisoma kwenye Biblia katika kitabu cha Mwanzo inasema naye nyoka alikuwa ni mnyama mwerevu kuliko wanyama wote. Nisikize vizuri.
Alikuwa ni mnyama mwerevu kuliko wanyama wote. Na shetani akaona kwamba mahara peke yake mimi pa kuvuka lazima niingie katika mnyama mwerevu anayeweza kuzungumza. Maana nyoka ni mnyama pekee aliyekuwa anaweza kuzungumza katika bustani ya Eden. Alikuwa anazungumza kama mwanadamu. Alipewa ability ya kufanya nini? Ya kuzungumza. Na alikuwa na akili, isipokuwa yeye hakuwa na roho, alikuwa na nafsi. Na ndio maana nyoka alitaka kuwa na mahusiano na nani? Na mwanadamu. Lakini mwanadamu asingeweza kuwa na mahusiano na nyoka kwa sababu nyoka hana roho na mwanadamu ana nini? Kwa hiyo isingewezekana. Na alikuwa na spend naye time sana, na shetani akaona, huyu wacha niingie kwake. Si umeona? Lakini akamtumia nyoka kama gari la kupeleka ujumbe. It's a vehicle. Ni gari au nyumba, anaweza kakaa akafikisha nini? Akafikisha ujumbe. Na kweli aliweza kufikisha ujumbe, lakini Mungu alipokuja, cha kwanza alichofanya ni kuharibu ile nyumba. Alisema kwa vile nyoka umefanya jambo hili, umelaaniwa kuliko hayawani yoyote. Kuna mtu anaelewa? Lakini umelaaniwa kuliko hayawani yoyote. Kwa tumbo utakwenda, hutakuwa na mvuto tena wa kutumiwa, hutakuwa nao. Maana nyoka alikuwa na miguu kama mwanadamu, alikuwa na umbo kama alikuwa ni kama kopi. Mungu akasema wewe utatembea kwa tumbo na utakula nini? Mavumbi. Siku zote za maisha yako utakula nini? Mavumbi. Na ninaweka uadui kati yako na huyu, hamtakuwa na mahusiano tena kuanzia leo. Mungu alishughulika na kile ambacho kilikuwa kimebeba roho ya kuzuia mafanikio ya nani? Ya mwanadamu. Na akasema kuanzia leo ninaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke, hamtakuwa na mahusiano. Yeye atakuponda kichwa na wewe utamuuma nini kisi. Maana yake hamtakaribiana. Mungu alihakikisha kwamba kabisa hakuna anything in common between a snake and a human being. Na akitabiri kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kuanzia leo hutabeba message itakayofika kwa mwanadamu. Na ndio maana leo mtu akiota nyoka anakuwa na woga, anakuwa na mashaka. Nitakufundisha kushughulika na ndoto ya nyoka leo, na nitakupa na mnyama wa kumtuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hamtakuwa na mahusiano. Aliharibu kabisa ile nyumba, akaiharibu. Nasema leo kila nyumba iliyotumiwa ikiwa ni ya mnyama au mwanadamu kuzuia maisha yako, leo tunaharibu katika jina la Yesu. Leo tunaidismantle, tunaharibu kabisa. Sijui kama naeleweka. Kuna mtu ananielewa eh? Akasema hapana, hutapeleka ujumbe tena, hutapeleka ndoto tena kwa mama huyu, hutapeleka mawazo mabaya tena, hutapeleka maneno ya uchungu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kila chombo kilichotumika kikabeba taarifa ya kuja kuharibu maisha yako, leo tunabomoa na kudismantle katika jina la Yesu Kristo. Twende katika Wafalme.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 6 na wa 7.
Nasema
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi.
Na kishindo cha nini?
Cha farasi.
Twende taratibu, utanielewa. Utanielewa. Kishindo cha magari na kishindo cha nini?
Cha farasi.
Ambao si ni wanyama. Farasi si ni wanyama? Ndio walikuwa wanakokota yale magari. Hii ni swala la njaa wakati wana wa Israeli wamezungukwa na nini? Na Washami. Wasiingie wala kutoka. Wakapata nini? Wakapata njaa. Chakula chote kikafanya nini? Kikaisha. Hapa palikuwa na wakoma wanne. Wakasema tukikaa hapa tutakufa. Sawa? Ni bora tuende angalau tufe tukiwa tunafanya nini? Tunajaribu kuliko kukaa hapa. Maana tukikaa hapa uhakika kufa lazima tutafanya nini? Tutakufa. Wakati wanaondoka ile miguu yao Mungu akaigeuza kuwa miguu ya nini?
Ya magari yanayokokotwa na nini? Na farasi. Maadui wakasikia kishindo cha magari ya nini? Ya farasi.
Ya jeshi kubwa.
Farasi ni mnyama wa vita. Umeelewa? Lakini ni mnyama wa nini? Ana spidi ya kukimbia kukuokoa. Ukikaa juu yake anakimbia, hakuna mnyama anaweza akafanya nini? Akakukamata. Au binadamu hawezi kukamata. Wakasikia kishindo cha magari ya nini? Kilichofuata
Kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Waje wapigane nasi. Kilichofuata wao walifanya nini? Walikimbia, wakaacha hazina, wakaacha vitu vyote, wakaacha vyakula, wakaacha fedha. Lakini jeshi la wanadamu halikuweza. Jeshi la nini? Wanadamu halikuweza. Mungu akatumia vishindo vya nini? Vya farasi. Hapa tunaona Elia ametumia nini? Dubu. Umeelewa? Lakini Elia ametumia nini? Elia ametumia nini? Vishindo vya farasi. Wamekimbia. Taifa likafanya nini? Nataka nikupe ufunuo ambao ni wa ajabu siku ya leo, na utanielewa. Wokovu unahitaji ufahamu. Wokovu unahitaji nini? Ufahamu. Kuna mambo mengine unaomba maombi marefu sana, unatakiwa kuchagua kitu cha kusema. Unatakiwa kuchagua kitu cha nini? Cha kusema. Maana maombi ni kuzungumza, ni kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kusema. Na ndio maana katika ndoto zako zote unaota waota wanyama. Unaota unakula nyama. Sio lakini unaota wanyama, mijusi, unaota nyoka, unaota nini, unaota vitu vya ajabu ajabu, just animals. Kwa sababu roho ile ndo inabeba nini? Inabeba ile roho, ina space ya kuweka roho. Yaani roho maana yake yanatumwa maneno. Ndio Biblia inasema kwamba maneno niwaambiao mimi ni roho na nini? Na tena uzima. Hata katika ulimwengu wa roho wakituma neno linaingia kwa mnyama ndio linamsafirisha. Umeelewa lakini eh? Ndio linabeba yale madhara yaliyokusudiwa. Linabeba ugumu uliofanya nini? Uliokusudiwa. Na ndio maana ukikuta kuna mtu unamwombea analia kama mnyama, ni kwamba kuna neno ambalo limefanya nini? Limetumwa. Na ndio maana unakuta kwamba paka ni wanyama wanaotumiwa sana, bundi wanatumiwa sana katika ulimwengu wa roho. Wanafanya nini? Kwa sababu ya wepesi wao, ni wana akili. Paka anaweza kupigana. Paka akikasirika hapa mmoja hatuwezi kumuua. Unajua hiyo? Unaelewa? Unaelewa? Paka hapa wote hatuwezi kumuua. Tajeruhi watu wote. Ni mnyama ambaye ana uwezo wa kupigana. Lakini hata kumpiga paka ukamuue inamchukua muda sana. We piga paka umemuua, ukiondoka na mkuta kesho hayupo. Paka watu wakasema na roho saba. Hana roho saba, alitengenezwa hivyo. Tumeshasikia watu wanasema kwamba paka na roho saba. Wangapi wameshasikia? Wangapi wameshasikia? Wameshasikia. Sio na roho saba, ni kwamba ametengenezwa specifically kwa sababu ya makusudi ya Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Na siku zote shetani waga anachagua wanyama wale ambao potentially wana nini? Wana nguvu. Achukuagi tu. Maana anajua akikuletea mbuzi utamchoma. Sio lakini akikuletea mbuzi utamchoma, akikuletea ng'ombe utamtengeneza supu. Atakuwa amekusaidia. Hawezi kukuletea vitu ambavyo wewe ni dhaifu. Sio maneno lakini ndio maana wanatumiwa, nasema neno kule nyumbani kwetu, kwa mfano fisi. Unaogopa fisi, ukisikia amelia fisi tu. Najua kuna nini? Wazee, kuna fisi amelia. Sasa akilia kuna mnyama wa kumtuma. Unamtuma naye wamemtuma fisi, kuna mnyama unamtuma pale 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 ta. Unasikia ngome mwenyewe imesawazika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anataka kujua ufunuo huu? Mpe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah, glory. Ninaongelea ulimwengu mwingine kabisa. Kule nyumbani kwetu Wasukuma, akilia fisi. Akilia nini? Fisi. Au mtu akaona bundi. Ha.
Aone bundi amekaa kwenye paa la nyumba, wanasema leo kuta habari itatokea, na hawataki kutafuta jinsi ya kuzuia, wameshaamini. Akalia paka kama mtoto mdogo. Wanajua kwamba kuna kitu kinafanya nini. Usiogope mwana wa Mungu, leo nakupa mafunuo. Nasema nakupa mafunuo. Nasema nakupa mafunuo katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Mwanzo sura ya 7 mstari wa 4. Hebu nisomee Mwanzo sura ya 7 mstari wa 4.
Mwanzo sura ya 7 Nitasoma katika jina la Yesu.
mstari wa 4 nasemaje?
Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali.
Nisikilize vizuri mstari huo tu. Unajua point yangu ninayozungumzia kwamba kila anachokitumia shetani kubeba taarifa kwa ajili ya kukudhuru au kuzuia mafanikio yako, lazima leo tukitel down katika jina la Yesu. Lazima leo kiharibiwe katika jina la Yesu. Hapa ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ukianzia sura ya 6 mpaka ya 7 inasema, na wanadamu walipozidi katika uso wa nini? Wa nchi, watoto wa kike wakazaliwa kwao. Wana wa Mungu wakaona kwa wale watoto wa kike ni wazuri, wakaingia kwao, yakazaliwa matoto ambao ni machotara ya kipepo na kibinadamu. Ndio yaliitwa manefeli, majitu makubwa. Umeelewa? Lakini yalikuwa ni manini? Ni machotara. Ni kizazi ambacho hakijawa plandi na Mungu, hawajajengewa sayari yoyote ya wao kuishi, hawana. Kwa sababu Mungu anapomtengeneza chochote anakuwa amekiandalia na makazi. Umeelewa? Lakini amekiandalia na nini? Sasa hawa manefeli hakuna mahala pao palipotengenezwa wao kuishi. Hawana sayari yao, hawana mahala mbinguni wala duniani, hawana. Ilikuwa ni kizazi ambacho kimetengenezwa na shetani kushawishi wale mapepo waje waoe watoto wa kike, ndo wakazaliwa manefeli. Ndipo majitu yaliyokuwa yanatenda dhambi hayana kitu chochote ndani, hata yahubiri hayawezi kusikia, kwa sababu ni kizazi cha shetani. Kuna mtu anaelewa? Lakini soma Biblia unaweza kusoma, hawawezi wakakusikia. Hata leo kizazi hicho tunacho. Hubiri unaweza kuhubiri, wanasema huyu ni mhubiri fake, huyu ni prophet fake. Sasa hayajui chochote, ni kizazi cha nini? Ni machotara. Kuna watu wanatumiwa kuja kuzuia kazi ya Mungu, hao ni machotara tu ya kipepo na kibinadamu. Lakini dawa yake ni nini sasa? Mungu akasema haya ni kuharibu miili, yakose mahala pa kufanya nini? Pa kukaa. Haya dawa yake ni kuharibu miili, kwa sababu ukiharibu miili ile nyumba hayawezi yakafanya kazi katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina, chukua wanyama, ingiza wale wanyama, wale wasafi 7, wale ambao sio wasafi wawili wawili, waingize ndani, halafu funga. Mungu akanyesha mvua, akaua, akaharibu ile miili yote, akaharibu. Kwa hiyo zile roho zikabaki kuwepo, lakini haziwezi kufanya kazi bila mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema leo kila mwili uliobeba roho ya shetani kwa ajili ya kukuzuia lazima uharibiwe katika jina la Yesu Kristo. Lazima uharibiwe, lazima uharibiwe. Hatuharibu roho, tunaharibu nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema katika jina la Yesu, kila nyumba, kila usafiri uliobeba roho kwa ajili ya kuzuia mafanikio yangu leo lazima iharibike. Ninaibomoa, ninaiharibu katika jina la Yesu. Ninabomoa, ninaharibu katika jina la Yesu. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Lazima ujifunze Mungu anapofanya kazi. Imesema umeumbwa kwa mfano wa nani? Kama Mungu aliharibu miili ya manefeli, kwa nini wewe unaogopa kuomba kwamba kila mwili uliobeba? Hauzungumzii nafsi wala roho. Unazungumzia nini? Mwili. Ikiwa ni mwili wa nyoka au mwili wa paka au mwili wa mtu, shughulika nao. Hata shetani anafanya kazi vile. Alipoona mwili umembeba Yesu Kristo, akaona huu mwili huu nikiuharibu, hii roho haiwezi kufanya kazi. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna mtu ananielewa?
Shetani aliona kwamba huyu jamaa nikimwacha kwenye mwili atasababisha madhara. Dawa yake ni haribu mwili, alafu roho itajijua yenyewe. Maana roho haiwezi kufanya kazi bila nini? Bila mwili. Lakini akasahau kwamba Yesu unapomuua, alipomuua Yesu akazikwa akafufuka, alisababisha miili mingi imbebe nani? Miili mingi imembeba nani? Kwa hiyo akajikuta hawezi kuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kila mwili, kila usafiri uliobeba roho kwa sababu ya ukoo wako kukuzuia, leo inaharibika. Hata kama mwili huo uko hapa, leo lazima upigwe kwa jina la Yesu. Hata kama umekaa hapa kanisani hautaki kubadilika, lazima utandikwe katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Yesu alipokuwa anasema kwamba mpanzi alipanda mbegu, sawa? Sawa. Alipanda mbegu, alafu adui akaja usiku kufanya nini? Akapanda nini? Akapanda magugu. Akaja usiku akapanda magugu. Shetani, Biblia ikisema, ukisoma katika kitabu cha Marko, wakati wanafunzi wameuliza hivi mfano huo ni nini? Yesu akasema mpanzi aliyepanda mbegu ni neno la nani? Neno la Mungu. Ina maana neno la Mungu ndio lilopandwa. Sasa usiku shetani huwaga anapanda neno lake kupitia ndoto. Kupitia nini? Kupitia ndoto. Anasema akaja usiku akapanda mbegu. Na ndio maana udada asema ninaota ndoto za ajabu ajabu. Ninaota nini? Ninaota ndoto nini? Anapanda mbegu, akiamka asubuhi mawazo yake ni ndoto ile. Anayafanya kuwa mawazo yako. Anaweza akaweka hofu, ukaamka umefanya nini? Umeogopa. Kwa mfano umeletewa ndoto sijui ndugu yako amekufa, hautakuwa na amani, utakuwa muoga. Amepanda mawazo, amekupandia mawazo. Na kama anapanda mawazo usiku kupitia mwili wowote, leo ninakupa mafunuo jinsi gani ya kustrike out, kukataa mapando yake. Unaposhtuka tu nao unatuma neno pale pale linaanza kumsumbua yule ambaye alilipanda. Unavuka, unavuta shuka, unalala, anapambana na hali yake. Wala oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah, glory. Nikupe ushuhuda. Mimi juzi nimelala naona nyoka chatu. Sema tena huyu anatafuta nini nyoka? Sishtuki. Sijui unaweza nimeona nyoka, unaanza Baba kwa jina la Yesu nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Hapo hamna. Hapo ni nini? Hamna. Nikaingia kutafuta ni mnyama gani anakula chatu. Kabla sijatuma. Sawa? Kwamba ni mnyama gani anapenda kumla chatu kama chakula. Umeelewa? Lakini nikaamka nikamwangalia, nikakutana na mnyama anaitwa Honey Harbinger. Nikasema kwa sababu wewe chatu umekuja, nikamwambia Honey Harbinger nenda kale yeye. Kwa jina unasikia lakini eh? Nikamwambia nenda kamle. Alafu nikalala nikaona nyoka anavyokimbia, anavyofukuzwa. Sasa sio nyoka mimi, kwa sababu wewe umetuma nyoka huko ndani, nimekutumia Honey Harbinger ukawe chakula. Na aliliwa kweli katika jina la Yesu, alitafunwa kweli. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kusema nikanyage, nikasema umekuja, kuna wakukula. Kuna wakukula wewe. Nikatuma maneno kwa Honey Harbinger nikasema popote mlipo nendeni mkale chatu. Sio unainuka unaanza kusema baba na kanyaga, unakanyaga nini? Kuna wanaokula chatu na hawajui wako wapi, maana wako kwako. Waite waje wale, tuma neno, weka ndani ya yule mnyama akatafune yeye kwenye ulimwengu wa roho, na vita imeishiwa hapo hapo katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa katika jina la Yesu Kristo. Yoyote anayekutumia wanyama, tutamtumia mnyama, tutamtumia mnyama kwa jina la Yesu. Tutauelekezea mashambulizi, atapambana nayo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninatamka kila mnyama aliyotumwa kwako kwa ajili ya kukuzuia, tunamuomba Mungu mnyama yoyote ambaye ndio chakula chake akatokee mahala pale na kuharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka leo mambo yote yaliyotumwa kwa wanyama kwa ajili ya kukuzuia, leo hii wanaliwa na nyumba zao zinaharibika na ukoo wako unainuliwa na baraka yako inaonekana katika jina la Yesu Kristo. Hawatakuzuia tena.
Ndio maana Yesu aliitwa mwana kondoo. Kwa nini aliitwa mwana kondoo? Kwa nini aliitwa mwana kondoo? Kafara zote zinazotolewa duniani ni damu za wanyama. Wakitaka kukulaani wewe, watamwaga damu ya mbuzi, ya ng'ombe au ya kuku. Ndio maana Mungu akaprovide damu ya mwana kondoo, akauawe, amwage damu ya ukombozi. Ina maana damu zote ambazo za wanyama zinamwagika, kuna damu ambayo iliweka gepu mahara pale ya mwana kondoo kwa ajili ya uzima wako katika jina la Yesu Kristo. Laana zote za damu ambazo zimesemwa, ikiwa ni kwenye makaburi, ikiwa mahara popote, Mungu aliachilia damu ya mwana kondoo ikalipa thamani na gharama zote. Ina maana hakuna damu yoyote ya wanyama au damu yoyote au ya mwanadamu inaweza ikasababisha laana kwako, maana kuna damu inayozungumza mema katika ulimwengu wa roho ambayo ni damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, ambao ndo ukombozi. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.